Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini jamani?
What is wrong?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. We need a living church.
Yes. Tunahitaji kanisa hai.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nyimbo zenye baraka kama hizi zinazoletwa kwetu,
With the blissful songs that have been brought to us,
kwa maneno yanayowasilishwa kwetu,
with the words that are presented to us,
kwa nini tusijisikie karibu zaidi na Bwana?
why shouldn't we feel closer to God?
Nyumba ina furaha.
The house is full of joy.
Karama mbalimbali zinaikamilisha nyumba ya Bwana.
Different gifts and talents are completing the house of the Lord.
Kanisa linaamka.
The church is awakened.
Kanisa linachangamka.
The church is amused.
Kanisa linauishi wito wake.
The church is living its call.
Wito wa Bwana
The call of the Lord.
tunatakiwa kuuishi sasa
We have to live it now as a church.
kama kanisa. Tunabarikiwa sana.
We are blessed a lot.
Asanteni sana The Light Bearers kwa nyimbo hizo.
Thank you so much, the Light Bearers, for those songs.
Binafsi nazipenda
I personally, I really love them.
na nyingine tena nazipenda.
And others, I like them too.
Tunamshukuru Mungu kwa kanisa la chuo kikuu.
We thank God for University Church.
Tunamshukuru Mungu kwa washiriki wa kanisa la chuo kikuu.
We thank God for the members of University Church.
Kwa namna ya pekee Mungu anaendelea kutumia uongozi wa kanisa
In a very special way, God is utilizing the administration of the church
kuleta umoja kati yetu,
to bring unity amongst ourselves,
kuendelea kuhimiza upendo kati yetu,
to insist love amongst ourselves,
ili kwamba tunaposhiriki katika wito wetu
so that as we participate in our call,
twende kwa nguvu ambayo Bwana amekusudia twende nayo.
we go with the strength that God has intended us to go with.
Na hivyo ndivyo jumuiya ya wanaomwamini Mungu inapaswa kuwa.
And that is how the association of those who believe in God has to act.
Jumuiya ya wanaomwamini Mungu wakiishi hivyo,
The association of those who believe on God, when lives that way,
na kuambia tunauishi utume wetu,
I tell you that we live our commission.
na kwa hakika kwa uwezo wa Mungu
And surely, with the God's mightiness, we will accomplish this work.
kazi tutaimaliza. Kazi tutaimaliza.
We will accomplish this task.
Tunabarikiwa sana na washiriki wa kanisa la chuo kikuu.
We are blessed a lot with the members of the University Church.
Mnajitoa kweli kweli.
You have been sacrificing yourselves a lot.
Mnajitoa kwa kazi ya Mungu.
You have been sacrificing yourself for the work of the Lord.
Na Mungu awajalie kuendelea kufanya hivyo.
And may God bless you to continue doing so.
Kwa sababu kazi haitaisha
Because this work won't be accomplished,
na kazi itaendelea kuhitaji kujitoa kwetu.
and it will continue demanding us sacrificing ourselves.
Kwa hiyo mara kwa mara tutatakiwa tujitoe
And so frequently, we will have to give ourselves
kwa hali na mali
with our properties and possession and situations
ili kazi ya Mungu iende.
so that God's work should move on.
Ninafurahi kwa sababu
I'm so happy because
washiriki tumefanya vizuri pale Ubena
the members of the church have done well at Ubena,
na kazi imeendelea
and the work has been continuing,
na watu wanaendelea kuona mkono wa Bwana katika kituo kile.
and people are witnessing the heart of the Lord at that place.
Tunaomba kazi hii ambayo Bwana ameikabidhi mikononi mwetu
We insist that this work that God has blessed before our hand,
tuendelee kuibeba kwa namna hiyo hiyo
let us carry it in that way
hadi mwisho wake.
till its end.
Kwa namna ya pekee
In a very special way,
tunabarikiwa kwa karama mbalimbali ndani ya kanisa
we are blessed with different gifts in the church
ambazo Bwana amekusudia zihudumie watu wake.
that God has intended to serve his people.
Na Bwana wabariki watu wa Mungu wanaosimama na kumuinua Mungu kwa kile alichowajalia.
And so may God bless his people who are standing to glorify his name.
Ndugu zangu, rafiki zangu wa TUCASA wengi hawapo leo
My relatives and my friends from TUCASA are not here today
kwa sababu ya federation walionayo,
because of the federation of theirs.
lakini natambua pia wengi bado wako nasi hapa.
But I know that some of them are still here.
Lakini kwa namna ya Pekee TUCASA wanafanya kazi ya Mungu.
But in a special way, TUCASA is doing God's work.
Kupitia Public Campus Ministry
Through Public Campus Ministries,
wanajitoa sana kwa kazi ya Mungu.
they have been sacrificing themselves for God's work.
Wana maneno yao ambao wakati mwingine yananitia moyo sana.
They have their words which are actually encouraging me so much.
Wanaambiana I mentor.
They are telling themselves, I mentor.
I mentor, what is that in Swahili? Wito. I mentor.
Nitafundisha.
Tuko pamoja.
Are we together?
I mentor wito,
Nitafundisha wito.
you will follow.
Nitafuata.
I mentor,
Nitafundisha.
you follow.
Utafuata.
Hayo ni maneno ambayo TUCASA wanatiana moyo katika mijumuiko yao,
Those are words that TUCASA are encouraging themselves in their congregation,
wakisisitizana ya kwamba
insisting themselves that
wanapaswa kujitoa katika kazi ya Mungu.
they are supposed to sacrifice themselves for God's work,
Wanapaswa kuingia kazini,
that they have to be in God's work, to teach,
kufundisha, kuwaelekeza watu kwa Yesu ili watu wamfuate Yesu.
to direct people to Jesus, so that people may follow Jesus.
Sasa kwa muktadha wote huo,
And so, with that all context,
leo tunakuja kusisitiza hicho hicho
today we are coming to insist that same thing,
kwamba tuna wajibu wa kufanya kazi ya Mungu.
that we have a responsibility of doing God's work.
Tuna wajibu wa kushirikiana,
We have a responsibility to cooperate, to hold ourselves together with love as a church and enter in God's work.
kushikamana kwa upendo kama kanisa na kuingia katika kazi ya Mungu. Huo ndio wito wetu.
That is our call.
Huo ndio wito wetu.
That is our call.
Huenda hatujasalimiana vizuri vizuri asubuhi
Maybe we haven't greeted each other in the morning and we have just sat.
na tumekaa tu. Hebu tuchukue dakika moja hapo kugeukiana.
Maybe let's take this 1 minute to turn upon each other.
That smile won't hurt.
Tabasamu hilo halitaumiza, tabasamu tu.
Tabasamu kwa mwenzako. Mwambie the mission on process.
Mwambie
It's a mission accomplished.
na utume bado haujakamilika.
Sasa kuwa tayari.
So be ready.
Sioni hapo mzee.
I don't see, so you're done.
Umeshamaliza? Bwana ni mwema.
God is good.
Ya inapendeza kanisa la Mungu tukikutana katika furaha hii.
It really looks well when the church of God, when you meet with this kind of a joy.
Kwa sababu watu tunapokuja hapa tunakuja kupeana joto.
Because when we come here, we are coming to warm ourselves.
Wapo wanaoleta mizigo yao kwa Mungu,
Some are bringing their burdens to God.
wapo wanaoleta changamoto mbalimbali kwa Mungu wao
Some are bringing their different challenges to God
na kumwambia Baba, tumekuja,
and telling him, Father, we have come.
tupokee.
Please accept us.
Utaona umuhimu wa kanisa
You will see the importance of the church.
na utajua ni namna gani linapaswa kuwa.
And now you will understand how it should be.
Oh, hapa ni pahali pa amani.
This is the place of peace.
Hapa ni sehemu ambayo watu wanakuja kumtafuta Bwana.
This is the place that people are seeking the Lord.
Watu wanakuja kuitafuta furaha hapa.
People are coming seeking the joy.
Hivyo tunategemea kanisa la Mungu
And so we expect the church of God
liwe kitovu cha furaha,
be the center of joy.
liwe kitovu cha baraka.
Be the center.
Kubariki sana unapolifanya kanisa lake kuwa hivyo.
May God bless you so much as you're making his church that way.
Hilo ndilo kusudi kuu la kanisa la Mungu.
Because that is the core intention of God's church.
Fellowshipping. Tutahimizana
We will be insisting each other
ili tuendelee kukua katika Kristo,
so that we grow in Christ.
na Mungu atuongoze katika hilo.
And may God lead us on that.
Baada ya maneno mafupi hayo,
After those short words,
tutaingia katika somo letu,
we'll enter in our today's sermon.
na nawahakikishia ya kwamba
And I assure you that with God's mightiness,
kwa uwezo wa Mungu tutamaliza kwa wakati,
we'll finish on time.
ikiwa roho huyu hatapingana na roho aliyeweka ratiba.
If this spirit won't protest against the spirit who made this schedule.
Bwana awabariki sana.
May God bless you so much.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, saa imefika, tunahitaji kufungua maandiko yako.
Our Father, the time has come that we want to open your words.
Tusaidie tukakusikie wewe.
Help us so that we hear you,
Tusaidie tukaielewe sauti yako.
so that we understand your voice.
Asante kwa kuwa unatupenda.
Thank you because you love us.
Asante kwa kuwa unaenda kututumia
Thank you because you're going to use us.
sisi kama msumali tu,
We just as a nail,
na watu wakuone wewe
and your people see you speaking unto them.
ukizungumza nao. Asante sana Bwana,
Thank you so much, Lord.
katika jina lake Yesu, amina.
In Jesus Christ's name, amen.
Somo letu linasema
Our today's sermon says,
utume mkuu.
the Great Commission.
Utume mkuu.
The Great Commission.
Utume mkuu ulionao wewe kama Mkristo.
The Great Commission that you have as a Christian.
Ni utume gani huo?
What is that commission?
Ni utume gani ambao Mungu amekusudia kwako?
What is that commission that God intends on you?
Na somo limejengeka katika kitabu cha Mathayo 24
And the sermon based on the book of Matthew chapter 24, verse 14.
fungu la 14. Hapo tunapata muktadha mzima wa somo la leo.
Here we have the whole context of today's sermon.
Lakini katika upana wake tutaiangalia sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo.
But in broader way, we'll see chapter 24 of the book of Matthew.
Tutaangalia Mungu amekusudia tuelewe nini katika sura hii.
We'll see what God intends us to understand in this chapter.
Unajua Mathayo 24
You know, Matthew chapter 24
ni sura inayoongelea matukio makubwa mawili ya kiunabii.
is the chapter that speaks about two great events of prophecy.
Ni sura inayozungumzia kuhusu kuharibiwa kwa hekalu la Yerusalemu,
It's the chapter that speaks about the destruction of Jerusalem.
lakini ni sura inayozungumzia kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili,
But it's the chapter that speaks about the second advent of Jesus, that the end of time.
yaani mwisho wa wakati. Na unaposoma sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo
And so when you read chapter 24 of the book of Matthew,
utagundua ni sura inayotoa dira pana
you will understand that it's a chapter that brings the broader way
ya maisha ya Mkristo, ya wito wa Mkristo na mwisho wake
of the life of a Christian, of the call of a Christian, and his end
mpaka kuja kwa Yesu Kristo.
till the second advent of Jesus.
Kwa hiyo ni sura inayotoa muhtasari wa Agano Jipya katika ujumla wake.
And so it's the chapter that speaking brief the whole New Testament.
Lakini kinachoshangaza katika sura ya kitabu hiki cha Mathayo 24
But what amazed so much in the book of chapter 24 of Matthew,
inaanza kwa kumwelezea Yesu akitoka hekaluni.
it starts by saying about when Jesus was coming from the temple.
Anatoka hekaluni anaenda katika mlima wa Mizeituni.
He comes from the temple going to the Mount of Olives.
Anatoka hekaluni.
Coming from the temple,
Swali langu, je, anatoka hekaluni kwa wema?
my question is, he is coming from the temple. Is it from goodness?
Ni nini amekiacha katika hekalu?
What does he left from the temple?
Unaporudi katika sura ya 23 ya kitabu cha Mathayo,
When you go back to the chapter 23 of the book of Matthew,
unagundua mwana wa Adam
you will understand that the son of Adam,
aliyefahamika kama mtoto wa seremala kwa wengine
who was known as the son of a carpenter,
ameacha balaa huko hekaluni.
he has left a very great chaos in the temple.
Aliyoyanena huko hekaluni
The things that he has spoken in the temple, people are amazed.
watu wanashangaa, na aliyoyasema mengi huko
And many things that he has spoken,
ni ole, ole, ole.
many of them are warnings.
Ameacha maonyo huko.
He has left warnings.
Unaposoma fungu la 37 la kitabu cha Mathayo 23
As you read the verse 27 of the book of Matthew chapter 23,
inasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni nyumba yenu mmeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Si maneno mazuri sana
these are not very good words
ambaye Bwana
which God, the Lord of salvation, the Lord of life,
wa wokovu, Bwana wa uzima anayatangaza katika hekalu la Mungu.
is declaring them in the temple of the Lord.
Watu wanashangaa, inakuwaje?
People are marveled. What is this?
Je, itawezekana nyumba hii kuachwa ukiwa?
How is this possible? This house being left in desolation.
Nyumba ambayo tumeitumaini,
The house that we have been hoping into.
nyumba ambayo tumeangalia tukimuita Mungu kwayo,
The house that we have been looking upon, calling God.
nyumba ya makimbilio,
The house of refugee.
inawezaje kuachwa ukiwa?
How can it be possible being left in desolation?
Inasikitisha sana.
It is a pity.
Ni swali ambalo wanakosa majibu yake.
It is a question that they don't have answers.
Unajua hata wanafunzi wanajiuliza, Bwana kawaje hapa?
You know, even the disciples are marveled. How has the Lord been acting here?
Bwana uko sawa?
Are you right, dear Lord?
Unaongea maneno gani haya?
What are these words that you're speaking?
Mbona maneno mazito sana?
Are very heavy words.
Vizazi na vizazi vimetegemea nyumba hii.
Generation and generation have been leaning on this house.
Inakuwaje nyumba hii ibaki ukiwa?
How is it possible this house being left in desolation?
Kwa nini nyumba hii ibaki ukiwa nyumba ya Mungu?
Why should this house be left in desolation while it is a house of the Lord?
Sura ya 24.
And the chapter 24, the disciples are approaching their Lord.
Wanafunzi wanamfuata Bwana. Wanamfuata Bwana katika mlima wa Mizeituni, kule alikoenda.
They are approaching their Lord in the Mount of Olives, where he went.
Kwa faragha wanataka awafafanulie
Privately, they want explanations.
kile ambacho amekisema hekaluni,
What he has spoken at the temple.
ili wahakikishe ya kwamba
So that way they may confirm their teacher, their Lord,
mwalimu wao, Bwana wao ameongea anachokifahamu.
he has spoken what he clearly understands.
Wanamfuata faragha.
They follow him privately.
Fungu la pili.
Verse 2.
Naye akajibu akawaambia, nitaanzia fungu la kwanza.
Matthew chapter 24, verse 1.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni hayo yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Anasisitiza tena.
He is insisting again.
Wanafunzi hawaamini.
The disciples are not believing.
The beauty of the temple,
Uzuri wa hekalu,
how holy the place was.
namna ambavyo sehemu hii ilikuwa takatifu, sasa wameshangazwa.
They're now wondering, how come it to be demolished?
Inawezekana vipi sehemu hii ikaharibiwa, ikabomolewa?
Wanajiuliza iweje?
Wanajiuliza, they asking themselves, how is this possible?
Lakini anawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe.
But he tells them that nothing will be left there.
Anawahakikishia alichokisema.
He assures them that he knows clearly what he has spoken.
Wakaenda tena alipokuwa ameketi mlima wa Mizeituni.
They went again where he sat at Mount of Olives.
Wamejiuliza sana,
They have asked themselves very much.
basi haya tuambie, haya yatakuwa lini?
So now tell us, when will these things happen?
Kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvielewi.
Because they are things that we clearly don't understand.
Na ni nini dalili zake na za kuja kwako?
And what are the signs of these things in your second coming?
Kwa sababu alisema ataingia atakapokuja.
Because he says that until he comes.
Na nini dalili ya mwisho wa dunia?
And what is the sign of the end of this world?
Sasa Yesu anawajibu na kuwaambia,
And so Jesus is replying, saying,
angalieni mtu yeyote asiwadanganye,
see, may anyone lie upon you.
kwa sababu yote niliyowaambia,
Because all I have told you,
yote yatakayotokea yatatokea katika usahihi kama nilivyosema.
those which shall happen, will happen in precision as I have spoken.
Lakini angalieni mtu asiwadanganye.
Because, and please watch out, not anyone deceive you.
Kuanzia fungu la 5, Yesu anaanza kufunua.
Starting from verse 5, Jesus is start to reveal.
Anaanza kufunua mtiririko wa matukio.
He start to reveal the sequence of events.
Matukio yatakayotokea.
How these events will happen and which events will happen.
Akijibu maswali matatu ambayo wanafunzi wake wamemuuliza.
Replying the three questions that the disciples have asked.
Lakini Yesu anapojibu maswali matatu haya,
But when Jesus is replying to these three questions,
hatenganishi moja kwa moja.
he doesn't separate completely.
Anajibu akiwapatia kifurushi kizima
He replies upon them, giving them the whole package
cha lini hekalu litabomolewa,
of when this temple will be destructed.
nini dalili zake,
What are the signs of that?
nini mwisho wa wakati, na lini yeye atakuja.
What is the end of time? And when he will come again?
Ni matukio ambayo yanawachanganya pia,
Are events which are confusing them.
wanashindwa kuelewa.
They can't understand.
Anawaambia mtasikia habari za vita,
And so he tells them that you will hear about the news of war.
msitishwe.
Don't be afraid.
Taifa litaondoka kwenda kupigana na taifa lingine, msitishwe.
A certain nation will come to fight against another nation. Don't be afraid.
Hayo ni mwanzo tu, hayo ni mwanzo wa utungu, wakati wenyewe bado.
Those are just the beginning. Those are just the beginning. It's the real time is not yet to come.
Anawaambia mtasalitiwa
So he tells them, you will be betrayed with your relatives.
na ndugu zenu, msitishwe, muda wenyewe bado.
Don't be afraid. The real time is not yet to come.
Wengi watajikwaa
Many will be obstructed and hate themselves.
na kuchukiana, upendo utapoa.
Love won't be there.
Dalili za kawaida hizo.
Those are just normal signs.
Msitishwe, na mwenye kuvumilia hadi mwisho
Don't be intimidated. And the one tolerating them till the end,
ndiye atakayeokoka.
that will be the one saved.
Amen.
Amen.
Yote yatatokea, dalili nyingi mbaya zitakuwepo,
All of these things will happen. Many worse signs will be there.
lakini Yesu anawasihi wanafunzi wake wasitishwe, kwa sababu atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka.
But Jesus insists upon his disciples, they shouldn't be intimidated because the one tolerating till the end will be saved.
Hatuishi katika ulimwengu tofauti,
We are not living in a different world.
tunaishi katika ulimwengu ule ule.
We are living in the same world.
Dalili zile zile tunaziona.
The same signs, we are observing them.
Usaliti wa ndugu kwa ndugu tunauona.
Betrayal upon relatives, we see them.
Vita, tetesi tunaziona.
Wars are there.
Magonjwa tunayaona.
We observe diseases.
Habari za Ukraine na Russia tunaziona.
The news of Ukraine and Russia, we see them.
Usitishwe, mambo bado.
Don't be intimidated. Still, the time hasn't come.
Atakayevumilia hadi mwisho
The one who will tolerate till the end, that will be the one saved.
ndiye atakayeokoka. Nimesema mambo bado, nimeona macho, mambo bado. Mtumishi anasemaje?
As I have said, the time hasn't yet come. People are just amazed.
Wakati tunaambiwa tuko katika siku za mwisho.
While we are told that we are living in end days.
Well, it's true.
Ni ukweli, we are living in end days,
Tuko katika siku za mwisho, lakini ni ukweli, ni dalili, mambo bado.
but it's very true. The science shows us the time hasn't yet to come.
Sasa weka mzani hapo
So put a way balance there
ili tufike katika hitimisho zuri.
so that we reach in a proper conclusion.
Kwa hiyo Yesu anafunua dalili hizi akionyesha.
So Jesus reveals this sign prevailing to them.
Dalili nyingi hizi zinaonyesha ni kuja kwa Yesu.
Many of the signs shows the second advent of Jesus.
Lakini nyingi pia ni dalili za kuanguka kwa hekalu.
But many of them are saying the falling of the temple.
Yesu anayaweka yote pamoja.
Jesus compact them together.
Fungu la 14 ambalo ndicho kiini cha somo letu.
And verse 14, which is the call for our today's sermon.
Yote hayo ukishayaona yametokea,
After observing all those things happening, the Lord is saying,
Bwana anasema tena habari njema ya ufalme
and the good news of the gospel
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
will be preached in all the world
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
for a witness unto all nations.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Being a witness unto all nations.
Hapo ndipo ule mwisho utakuja.
And then shall that end come.
Hapo ndipo ule mwisho utakuja.
That is when that end will come.
That's the last sign
Hiyo ndiyo ishara ya mwisho
of his coming.
ya ujio wake.
Habari njema
The good news
itahubiriwa katika ulimwengu wote
of the gospel has to be preached all over the world to be a witness.
kuwa ushuhuda. Sio kubatiza wote, sio kuongoa wote.
Not baptizing them all, not saving them all.
Habari kuwa ushuhuda.
This gospel being witness.
Hapo ndipo mwisho utakuja.
That is when this end will come.
Nakwambia fungu hili,
And you see this text?
baadhi ya wasomi wanajaribu kuja na mtazamo kwamba si fungu linaloelekeza katika nyakati za mwisho,
Some scholars are coming with an argument that this text is not bringing us to the end of time.
lakini wasomi wengine wa Biblia
But different Bible scholars are saying,
wanaona ni fungu ambalo lina mtazamo wa moja kwa moja na nyakati za Yesu Kristo kuja mara ya mwisho.
but they see this text as showing the perspective of second advent of Jesus.
Yes, linaelekeza pia dalili za kuanguka kwa hekalu,
And directs us to the falling of the temple.
kwa sababu ili hekalu la Yerusalemu lianguke,
Because for the temple of Jerusalem to fall,
lazima habari njema zihubiriwe kwa watu wote.
the gospel has to be preached all over all the people.
Na Paulo anakiri katika Wakolosai sura ya kwanza fungu la 23
And Paul prevailed this in the book of Colossians,
kwamba injili walihubiri kwa kila kiumbe
that they preached the gospel upon all the creatures,
na kila kiumbe kilipata ujumbe wa Mungu.
and all the creatures received this message from the Lord.
Hiyo ni kabla ya kuanguka kwa hekalu la Yerusalemu.
That is before the falling of the temple of Jerusalem.
Maovu tunajua yalikuwepo
We know sins were there,
na injili ilihubiriwa kama ushuhuda.
and the gospel was preached as a witness.
Mara baada ya kifo cha Stefano,
Just immediately after the death of Stephen,
Mitume walisambaa ulimwenguni,
The apostles were spread all over.
Antiokia na Asia,
Antiochus and Asher.
wakaenda kusambaza neno la Mungu.
They went all over spreading the word of the Lord.
Mataifa walisikia, Yerusalemu walisikia, na kote injili ilifika
And the nations heard that. And Jerusalem heard that. And all over the gospel reached upon them
mpaka hekalu linaanguka.
until the temple fall.
Kila mtu alikuwa amesikia neno la Mungu.
And so everyone heard the voice of the news of the Lord.
Kwa hiyo hii inatuonyesha ya kwamba ni fungu lilitoa alama ya mwisho
And so this shows unto us that this text showed the sign of end time,
iliyoonyesha ni lini hekalu litaangamizwa.
which shows the when the temple will fall.
Lakini fungu hili pia linatuelekeza mwisho wa wakati,
And also this same text is directing us to the end of time.
kwa sababu ili Yesu aje lazima injili ihubiriwe ulimwenguni kote,
For Jesus to come, this gospel has to be preached all over the world, to every language,
kwa kila lugha, jamaa na taifa.
every person and every nation.
Ufunuo sura ya 14 fungu la 6.
In the book of Revelation chapter 14 verse 6,
Yohana akiwa Patmo anazungumza maneno hayo.
John in Patmos is speaking these words.
Malaika yule wa kwanza katika jumbe zile za malaika watatu
That first angel in this message of three angels
anaonyesha ni namna gani mwisho utakavyokuja,
prevails. How will that end come?
kwamba injili lazima iende, watu waambiwe ukweli,
That this gospel has to go. People have to hear the truth,
wamfahamu Yesu Kristo
to understand clearly Jesus Christ,
kuwa kama ushuhuda, ndipo mwisho utakapokuja.
until it becomes a witness. That is when that end will come.
Nataka nikueleze ya kwamba muktadha wa fungu hili la 14 la kitabu cha Mathayo 24
I want to tell you this, that the context of the chapter 24 verse 14 of the book of Matthew
ni fungu ambalo linabeba picha ya matukio mawili ya kiunabii,
is the text that carries two events of prophecy.
na ni halali kumwongoza Mkristo
And it's valid to direct a Christian
kuelewa matukio ya siku za mwisho
to understand the events of last days
na dalili za kuja kwa Yesu Kristo,
and the signs of the second advent of Jesus,
kama ilivyokuwa halali katika kuonyesha mwisho wa hekalu la Yerusalemu.
just as it was valid to show it on the falling of the Jerusalem temple.
Na nataka nikwambie maneno haya yalitimia vile vile,
And I want to tell you this, that these words were accomplished as they were,
na hekalu lilianguka
and the temple was destructed.
na wabishi waliendelea kuwepo
And those people who were not agreeing, they were still there.
kwa miaka 7.
For 7 years,
Kichaa alipita ndani ya hekalu,
a certain lunatic passed in the church, in the whole Jerusalem, telling people, go out,
ndani ya Yerusalemu yote, akiwaambia watu, ondokeni, mji huu utaangamizwa.
this city will be destructed.
Walimuona tu kama ni mtu wa ajabu, anaongea nini?
They saw him just as a lunatic, just speaking different.
Hawakumuelewa.
They didn't understand.
Roho ya unabii inasema mwisho wa siku walimpiga na kumfunga,
The spirit of prophecy says that at the end of the day, they just beaten him and killed him.
na yeye pia hakufanikiwa hata kutoka mji ulipoangamizwa,
And after being taken to jail, he was not even able to go away of the city when the city was destructed.
lakini alikuwa akihubiri
But he was preaching.
na ubishi huu uliendelea.
And this disagreement was still there.
Pale Cestius alipokuja mara ya kwanza kuuzingira Yerusalemu,
When sisters came surrounding the city of Jerusalem,
alikuwa katika hali zote za kuuteka,
he had different opportunities of capturing the city,
kwa sababu alizunguka, watu walizuiwa wakashindwa kutoka ndani ya mji wa Yerusalemu,
because he surrounded it and people were obstructed from coming out.
wakakosa chakula.
They didn't have food.
Ilikuwa ni njaa ndani ya mji,
There was hunger in the city.
lakini haukuwa mpango wa Mungu mji kuanguka wakati huo.
But that was not God's intention for the city to fall on that time.
Cestius akaondoka tu,
Cestius left.
akaondoa majeshi,
He left with his army.
watu ndani wakaanza kushangilia,
And so the people were celebrating in the city that the Lord has fought on our behalf.
Bwana ametupigania. Wakatoka wakaanza kumshambulia Cestius na majeshi yake ya Rumi,
They went out, started to attack Cestius with his army,
wakijua Bwana amewashindia,
knowing that God brought that victory upon them.
amewashindia dhidi ya dhiki waliokuwa nayo.
He has brought that victory against the hunger.
Hawakujua kama ni ishara ya Mungu ya mwisho ya kuwasihi watoke katika mji.
They didn't understand that that was God's sign to tell them to go outside the city.
Wakaendelea kula maisha.
So they were living that life.
Unajua, tunapokuwa na mafanikio katika maisha, tumeishi vizuri, we have everything, lakini pale dhiki inapotokea
You know, when we are successful in life, we are living well. Tuna kila kitu. But when that hunger comes into us
na tukajikuta katika nyakati ngumu, Tukahuzunika sana.
and we are in hard time, We are in sorrow.
Dhiki inapoondoka,
When that hunger left,
si muda wa kushangilia na kurudi katika maisha yale yale.
that is not the time for us to celebrate and go back to our old life.
Nadhani ni muda wa kujiuliza,
I think that is the time to meditate.
katika shida hii kulikuwa na fursa gani?
That in this trouble, what was the opportunity?
Katika fursa hii Mungu anahitaji tufanye nini?
In this opportunity, what does God want me to do?
Mungu analeta changamoto wakati mwingine ili atuokoe.
God brings challenges other times so that to save us.
Atuokoe kutoka katika shida tulizo nazo.
To save us from the problems that we have.
Atuokoe katika dhambi.
To save us from sin.
Kwa hiyo ni vizuri unapopata unafuu
And so it is very good when you have this relief
kumrudia Mungu na kumuuliza una kusudi gani katika changamoto iliyonipata.
to turn upon God to ask him what was his purpose upon this challenge.
Lakini ni tofauti na kile walichokifanya wana wa Israeli.
But different from that which was done by the Israelites.
Walipomuona Cestus ametoka,
When they saw Cestius leaving,
wakasema basi mji uko salama,
they said that the city is safe.
wakaishi.
So they started to live life as usual.
Lakini wale waliofuata alama za nyakati
But those who followed the signs of time, they went out.
walitoka, wakaachana na maisha yale ya dhambi, wakausoma unabii, wakapiga hatua, wakakimbia nje ya Yerusalemu.
They lived the life of sin. They read the prophecy. They took a step. They fled from Jerusalem.
Wasomi wa unabii walielekea wapi?
The scholars of prophecy, where did they went?
Mji gani walioelekea? Roho ya unabii inasema walielekea katika mji wa Pela wengi.
Many of them went to the city of Pella.
Wakaenda pale Pela
So they went to the city of Pella
ili wajiepushe na balaa na hukumu inayokuja kutangazwa katika mji wa Yerusalemu.
so that they separate themselves from the judgment and the chaos that is coming upon the city of Jerusalem.
Sasa nataka niseme kidogo kuhusu uangamivu wa Yerusalemu
I want to speak in brief about the destruction of Jerusalem so that we understand the full picture
ili tuelewe picha nzima na baadaye tuende kukamilisha somo letu.
and so that we conclude our sermon.
Tarehe 9 na tarehe 10 za mwezi wa 8
In 9th and 10th of
mwaka 70 baada ya Kristo
7 years after Christ,
inaonekana ni tarehe ambazo zitakumbukwa daima katika taifa la Israeli, katika Yerusalemu.
are seen as the days to remember in the nation of Israel.
Tarehe hizi ndipo jemedali Titus
These days were the days that the comrade Titus
alipouzunguka Yerusalemu.
surrounded the city of Jerusalem.
Baada ya kuzunguka Yerusalemu,
After surrounding the city of Jerusalem,
hakuna mtu aliyeweza kutoka ndani ya mji.
no one was able to come out of the city.
Maghala ya chakula yalikuwa yameharibiwa.
All of the food stores were destructed.
Watu waliishi pasipo kutoka nje ya mji,
People were living without going out of the city.
wakakosa chakula.
They didn't have food.
Njaa ikapiga.
The hunger struck.
Baba akamnyang'anya chakula mama,
Father took food away from the mother.
mama akamnyang'anya chakula mtoto.
Mother took food away from the son.
Nyama za watu zikaliwa.
The flesh of people was started to be eaten.
Watu walikula mishipi.
People started to eat.
Unapouangalia mkanda wako wewe uone hivyo hivyo ni chakula hicho.
When you look upon your belt, that's a food.
Watu walitumia
People use that as a food
kwa sababu hawakujua alama za unabii.
because they didn't understand the sign of prophecy.
Walibaki ndani ya mji
They remained in the city and they were not able to come out of it.
wakashindwa kutoka. Na Titus na majeshi yake waliuzingira na kuingia Yerusalemu tarehe hizo.
And when Titus and his armies surrounded Jerusalem and entered into the city on those dates,
Kulikuwa na maangamivu makubwa.
there was a great destruction.
Zaidi ya watu milioni 1 inakadiriwa walikufa.
More than 1 million people are approximately to die.
Kile walichokisema mbele ya Pilato
That which was spoken before Pilate,
kwamba damu yetu na ya watoto wetu, damu yake iwe juu yetu na ya watoto wetu,
that his blood being upon us and our children, was fulfilled.
kilitimia. Kinachoshangaza ni kwamba
What amazed is this,
jemedali Titus hakukusudia kuliangamiza hekalu.
that Comrade Titus didn't intend to destruct the church.
Lilikuwa ni hekalu zuri.
It was a very beautiful temple.
Alitaka alitoe wakfu kwa mtawala wa Rumi.
He wanted to dedicate it to the ruler of Rome.
Lakini ghafla alishangaa tayari askari amesharusha moto kwenye hekalu.
But immediately, all of a sudden, he saw a certain soldier throwing fire into the temple.
Na hekalu likashika moto.
And the temple was on fire.
Titus akawaamuru wakimbie wazime moto,
And so Titus ordered them to put off that fire, but they were not able.
lakini hawakuweza.
Hekalu likateketea.
And so the temple was destructed.
Likateketea kabisa.
The temple burned down completely.
Sehemu ile ikawa ni shamba
And so that place was a farm
ambapo mkulima aliweza kupitisha jembe na kulima
that a farmer can farm with his
na kupanda mazao yake.
and plant his crops.
Neno la Mungu likatimia.
And so the word of God was fulfilled,
Alitasalia jiwe juu ya jiwe.
that not even a stone will remain.
Hatuko hapa mbele kutishana.
We are not here to intimidate each other.
Tuko hapa kuambiana habari ya wokovu,
We are here to tell each other about the news of salvation, the news of truth,
habari ya kweli, kwamba kile anachokisema Mungu kwamba kitakuwa, ni lazima kitakuwa tu.
that what God is speaking, it will be, it surely will be.
Historia ya Yerusalemu ni fundisho kwetu, ni fundisho kubwa sana kwetu.
The history of Jerusalem is a lesson to us. It's a very great lesson upon us.
Sasa kama kutusikia vizuri katika mafungu yaliyopita, katika utangulizi uliopita,
Maybe you didn't hear us well from the previous text.
tusikie vizuri sasa.
Hear us now.
Fungu la 14
In verse 14,
la kitabu cha Mathayo 24
in the book of Matthew chapter 24,
ni fungu linalotoa muhtasari
is the text that brings a brief
wa Agano Jipya lote.
of the whole Testament, New Testament.
Linatoa muhtasari wa Agano Jipya lote.
It brings the summary of the whole New Testament.
Linaonyesha wito,
It reveals the call, responsibility,
jukumu na lini mwana wa Adamu atakaporejea.
and when the Son of Adam will come again.
Anasema tena habari njema,
He says that the gospel,
the good news, katika Kigiriki ndio gospel,
the good news, in Greek is gospel.
habari njema.
Good news.
Kuna kitu hicho, habari njema.
There's that thing, good news or gospel.
Kitu cha pili,
And the second thing,
itakapohubiriwa katika ulimwengu wote.
when it has been preached all over the whole world.
Kitu cha tatu,
And the third thing,
mwisho utakuja.
the end will surely come.
Yaani Kristo atarejea.
That Christ will come again.
Habari njema, yani gospel, ni nini?
The good news, which is gospel, what is that?
Habari njema ni nini?
What is that which is the good news?
Imefunuliwa kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo.
It has been revealed from Matthew to Revelation.
Ni habari ya wokovu, ni habari ya msamaha wa dhambi,
It's the news of salvation. The news of a merciful God upon sin.
ni habari ya upendo wa Mungu, ni habari kumuhusu Yesu Kristo katika ukamilifu wake.
It's the news of love. News concerning Jesus upon his completeness.
Habari hii itakapohubiriwa katika ulimwengu wote,
When this news have been preached all over the world,
ndipo mwisho utakapokuja.
that is when the end will come.
Matendo mema kuhusu Kristo yatakaposemwa,
The good acts about Jesus when have been revealed,
upendo wa Mungu utakaponenwa kwa watu wake,
when the love of God have been spoken upon his people,
na watu wakawa tayari kufata na kutenda sawasawa na Mungu anavyotaka.
and people are ready to act accordingly.
Hicho ndicho Mungu anachosema habari njema itatuelekeza katika mwisho.
That is what God is telling us, that the good news will direct us to the end.
Kwa hiyo ili mwisho tuufikie,
And so for us to reach the end,
ni lazima habari njema iende kwa watu.
it is a must that this good news has to reach people.
Take out the gospel.
Peleka Injili.
Usifungie injili ndani.
Don't enclose that gospel inside.
Twende tukawaambie watu habari njema ya wokovu.
Let us tell people the good news about the gospel.
Twende tukawaambie watu habari njema ya ufalme wa Mungu.
Let us tell people the good news about the kingdom of God.
Waraka wa Petro wa pili sura ya 3 fungu la 11.
In the second Chronicles of Peter,
Kuna maneno mazito ya msingi ambayo Bwana anayasema hapa.
there are heavy words that are spoken by the Lord here.
Tuna nafasi yetu katika kazi ya Mungu,
We have our position in God's work,
ambapo tunapaswa kujitoa na kufanya kazi ya Mungu
that we have to give ourselves and do God's work so that Jesus comes again, so that we reach that end.
ili Yesu aje, ili tuufikie mwisho. Sura ya 3 fungu la 11. Petro wa pili sura ya 3 fungu la 11.
The second letter of Peter, chapter 3.
Basi kwa kuwa vitu vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu? Katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu Na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi yake ambayo haki yakaa ndani yake. Sasa katika fungu la 11
In verse 11
mpaka fungu la 12
to verse 12,
anatuonyesha namna gani tunatakiwa kuwa
God is showing us on how we should be
wakati tunaiendea siku ile.
as we are approaching that day.
Mwenendo mtakatifu ni wa muhimu,
A holy character is important.
utauwa ni wa muhimu.
Holiness and godliness is important.
Lakini napenda tusome katika Petro hiyo ya 3 fungu la 8 mpaka la 10.
But I like to read from this letter of Peter.
Hapo tuna jambo letu hapo.
We have our issue there.
Wakristo, hapo tuna kitu cha kufanya.
Christians, we have something to do there.
Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi, na katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake. Basi kwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo gani na utauwa. Sasa kuna fungu ambalo nataka tulisome wote,
He was reading from second letter of Peter, chapter 3, verse 8 to 11.
na fungu hili Bwana alilete. Naona kama
There's this text that I want all of us to read it. May the Lord bring it upon me.
fungu linalosema inapaswa tuimize siku ya kuja kwa Bwana
The text that shows about how much we have to insist about the second advent of Jesus.
ni katika Petro hiyo hiyo, Petro sura ya 3.
In Peter, second letter of Peter, chapter 3,
Bwana anatuonyesha tuna wajibu wa kufanya
the Lord shows us that we have a responsibility to do.
ili yeye haje, lazima tuimize siku hiyo ifike.
For him to come, we have to insist for that day to come.
Siku hiyo tunaihimizaje?
How can we insist for that day?
Tunahimiza siku hiyo kwa kufanya kazi ya Mungu,
We insist that day by doing God's work.
kufanya kazi ya Mungu aliyotupatia.
Doing the work that God has placed before our hand.
Na je, tunaweza tukaingia tu hivi hivi kazini na kuifanya kazi ya Mungu?
And so is it possible for us to enter just merely doing God's work?
Jibu langu ni hapana.
My answer is no.
Hatuwezi tukaingia hivi hivi.
We can't go just as we are.
Lazima tuombe nguvu za Mungu.
We have to ask for the strength from the Lord.
Lazima tuombe nguvu kutoka juu.
We have to ask for the strength from above.
Yaani nisikilize,
Listen to me.
Mungu lazima atushushie Roho wake,
God has to send his Spirit
atutie nguvu za kuifanya kazi yake.
to strengthen us to do his work.
Uwezo waliokuwa nao wanafunzi wake awali
The strength that his disciples had earlier
haukuwa uwezo wa hivi hivi.
was not a normal strength.
Iliwapasa kufunga na kuomba Roho Mtakatifu.
It was supposed for them to fast, to pray for the Holy Spirit.
Na Roho Mtakatifu aliposhuka,
And when the Holy Spirit was poured,
wote tunayafahamu matokeo.
we all know what were the results.
Hamna muda wa kuyaelezea.
We don't have time to explain those.
Ndiyo maana kwa matokeo hayo hayo sisi tuko hapa leo tukiitwa Wakristo, kwa sababu watu walimuomba Mungu Roho wake ili awaongoze kuipeleka habari njema.
Because for those outcomes, we are here today called Christians because people asked God for his Spirit so that he led them to bring that good news.
Sisi pia tunatakiwa kufanya hivyo hivyo.
And so we are supposed to do the same, to call God, because he has promised that in the end time,
Tumuite Mungu kwa sababu ameahidi katika siku za mwisho atamshusha Roho wake maradufu
he will pour his Holy Spirit much more,
zaidi alivyofanya siku ile ya Pentekosti.
more than even he did on the day of Pentecost.
Utendaji ule anaufananisha kama mvua ya vuli,
The same action that he imitates is in the spring, but the action on end times,
na utendaji wa siku za mwisho Mungu anaufananisha na mvua ya masika.
God imitates that with the rain of spring.
Roho atashuka kwa kiwango kikubwa sana.
The Holy Spirit will be poured in highly and heavy manner.
na kazi yake itakuwa ni kubwa
And so his work will be much more than he did earlier.
na watu wengi watamuona Mungu.
And so many people will clearly see God.
Oh, kwa nini tusimuombe Roho sasa?
And so why shouldn't we ask for that spirit today?
Je, tumeridhika na maisha haya?
Are we satisfied with this life?
Je, tuko tayari kumtangaza Kristo?
Are we ready to proclaim Jesus?
Hebu tumuombe Mungu atupe nguvu ya Roho wake.
Let us ask God for this spirit.
Na nakupa habari njema.
And I'm giving you the good news
Mungu ametangaza
that God has proclaimed
atamwaga Roho wake katika mikutano yetu.
that he will pour his spirit in our congregations.
Atamwaga Roho wake kwa mtu binafsi binafsi anayemuita yeye.
He will pour that spirit personal to everyone asking for him.
Atamwaga Roho wake kwa mtu aliye tayari kupokea.
He will pour that spirit to everyone who is ready to receive.
Atamwaga Roho wake tunapohudhuria katika mikutano ya makambi.
He will pour that spirit when we are attending the camp meetings.
Atamwaga mikutano yake tunapohudhuria katika, atamwaga Roho wake katika mikutano ya ibada.
That he will pour that spirit when we are attending the worship meetings.
Mungu yupo tayari kumwaga Roho wake.
God is ready to pour his spirit.
Je, tuko tayari kupokea?
Are we ready to receive?
Tuko tayari kumpokea Roho wa Mungu?
Are we ready to receive the spirit from the God?
Tuko tayari kuingia katika kazi ya Mungu?
Are we ready to enter in God's work?
Na kusihi mchana wa leo, jitoe kwa ajili ya Bwana, kuwa tayari kumpokea Kristo.
I beseech you this afternoon, give yourself for the Lord. Be ready to receive Christ.
Mama White katika Testimony gombo la pili na la sita
Ellen G. White in Testimonies,
anasema ni vizuri kuacha hata kazi zetu
he speaks that it is better to leave even our works,
tukahudhuria mikutano ya makambi.
to attend camp meetings.
Anazungumza hivyo kutokana na umuhimu wa mikutano ya makambi,
He speaks that because of the importance of camp meetings.
kwa sababu katika mikutano hiyo Bwana ameahidi kufanya jambo.
Because on those meetings, God has promised to do something.
Ni mikutano ya uamsho na matengenezo.
Our meetings for revival and reformation.
Ni mikutano ambayo tunaandaliwa kukutana na Kristo.
Our meetings that we are prepared to meet Christ.
Kwa nini usiwe tayari katika mwaka huu kushiriki kikamilifu katika makambi?
Why shouldn't you be ready to attend completely and fully this year?
It might be your turning point.
Inawezekana huu ni muda wako.
It may be your turning point.
Inawezekana ni muda wako wa kugeuka.
Utakapohudhuria katika makambi,
When you attend these camp meetings,
jiandae, andaa moyo wako.
prepare yourself. Prepare your heart.
Yesu yuko kwa ajili ya kumwaga Roho wake.
Jesus is ready to pour his spirit.
Anasubiri umpokee.
He just wants you to receive that.
Tasoma quotation hii.
I will read this quotation.
Those who watch for the Lord is coming are not waiting in expectancy. With vigilant watching, they combine earnest working, because they know that the Lord is at the door. Their zeal is quickened to cooperate with the divine intelligences in working for the salvation of soul.
Wale ambao wanamsubiri Bwana hawasubiri tu kwa matarajio. Kwa tahadhari wanaangalia wakiunganisha kazi njema, kwa sababu wanajua Bwana yu katika mlango, na jitihada zao zimeharakishwa kushirikiana na nguvu kutoka mbinguni katika ukombozi wao.
Amina. We have to wake up.
We have to wake up.
We have the Great Commission
Tuamke. Tuna utume mkuu
to preach out the gospel
kuhubiri Injili
to every kindred, to every nation.
kwa kila taifa, kwa kila mtu.
Wake up, my brother.
Amka kaka yangu, amka dada yangu.
Wake up, my sister. We are nearing the end,
Tupo karibu kabisa na mwisho,
and the Lord is coming soon.
na Bwana karibu atarejea.
Ni wito wangu mchana wa leo.
It is my call this afternoon.
Ni wito wangu kwako.
It is my call upon you that for 2 minutes,
Kwa dakika mbili, muulize Mungu wako
ask God, your God,
kwamba uko tayari kumpokea Roho wake
that are you ready to receive his spirit?
na uko tayari kushiriki katika utume mkuu
And are you ready to participate in this Great Commission
ili kufikia mwisho wa wakati,
so that to reach the end of time,
ili kuruhusu Yesu Kristo aje.
so that to allow the second advent of Jesus?
Unatakiwa kuwa tayari kwa ajili ya kazi yake.
You have to be ready for God's work.
Chukua muda, muite Mungu katika maombi ulipokaa.
Take your time to call upon God in prayers wherever you are.
Muombe Mungu akusaidie kuona hitaji analokuomba ushirikiane naye.
Pray to God to see the need for you to participate with him the way he wants you to.
Anatuhitaji tushirikiane naye katika kazi hii ya ukombozi.
He wants us to cooperate with him in this work of salvation.
Na anatuomba sana
And he insists
tuwe tayari kumpokea.
for us to be ready to receive him.
Yesu hukuita kwa upole mwingi, hukuita wewe nami, kwani kusita ngoja upesi, ukungojea wewe. Njoni kwangu mliochoka, njoni. Yesu ita kwa upole mwingi, ukuita uje kwangu. Wanaosema tuko tayari kushiriki kikamilifu katika kazi ya Mungu,
Those who are saying that we are ready to participate completely in God's work, I invite you to stand.
niwaalike tusimame. Niwaalike tusimame
I invite you to stand
na tujiandae na tumpatie Mungu mioyo yetu
and prepare ourselves and give our hearts up to God
na tuwe tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu.
and to be ready for God's work.
Namuita mzee wa zamu asogee mbele hapa
I call for the elder on duty to come
atuongoze katika ombi na kutukabidhi mikononi mwa Mungu.
to lead us for a prayer and dedicate us before God.
Na mara baada ya ombi hili
And after this prayer,
tutaimba wimbo namba 66,
we'll sing hymn 66.
Roho yangu amka sasa,
May my soul be awakened.
na tutafunga na kwenda kupumzika tukijiandaa na vipindi vya mchana.
And then we will conclude preparing ourselves for the afternoon session.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako mchana wa leo.
Our Father who art in heaven, we glorify your name this afternoon.
Asante kwa sababu umemtumia mtumishi wako kwa namna ya pekee kugusa mioyo yetu.
Thank you because you have used your servant in a special way to touch our hearts.
Na bado tunashukuru kwa kanisa hili kwa namna ambavyo kwa kuungana pamoja
And still we are thankful for this church, for its togetherness.
mambo makubwa yalifanyika kule Ubena Zomozi.
The great things were done at Ubena Zomozi.
Na hivyo tunawaombea wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine,
And so we pray for all those who participated.
baraka tele toka juu ziwamiminie.
Many blessings from above poured upon them.
Tuna kwaya zilizoshiriki katika mkutano huo,
There are choirs who participated.
Bwana kazibariki kuliko kawaida.
May God bless them beyond ordinary.
Tunawakabidhi tena mikononi mwako wanatimu wote walioshiriki,
We dedicate themselves before you, all the team members who participated.
endelea kuwabariki.
Please continue blessing them.
Lakini tuna mamia ya watu ambao walishiriki na kufikiwa katika mikutano hii,
But also we have hundreds who were reached through these meetings.
bado tunaendelea kuwaleta mikononi mwako.
We still bring them before you.
Asante kwa ajili ya roho nyingi zilizotoa maisha yao,
Thank you for many souls that have given themselves.
endelea kuwa pamoja na watu hao, endelea kuwakuza katika imani hii mpya uliyoipokea.
Please be with them. Please continue growing them upon this new belief that they are believing in.
Wao pamoja na sisi, endelea kutuimarisha
Them and us, may you strengthen us
na kutuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ulio karibu sana.
and prepare us for the second advent of Jesus, which is clearly near.
Na tunakushukuru kipekee kwa namna ambavyo tena leo umetuita
And so we are very grateful for the way that you have called us today
kuingia katika kazi hii ya utume.
to enter in this commission of yours.
Asante kwa ajili ya kundi na kanisa lote ambalo kwa mara nyingine tena linajitoa upya
Thank you for this congregation that is giving itself before you again,
tayari kwa kutumika.
ready for being utilized by you.
Tunashukuru kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo itaendelea kuimwaga katika moyo wa kila mmoja wetu,
Thank you for the power of Holy Spirit that will be poured upon everyone in us,
ili tunapokwenda na kutumika
so that when we go serving you,
tusiende peke yetu,
that we might not go alone,
lakini tuende tukiwa tumeambatana na uwepo wako katika mioyo yetu.
but we go being With your presence.
Asante kwa sababu utaendelea kututumia,
Thank you because you continue to use us.
na tunashukuru pia kwa ajili ya makambi yaliyoko mbele yetu.
And we thank you for the camp meetings that are ahead of us.
Tunaleta mikononi mwako kamati za maandalizi,
We bring before you the committees of preparations, but also all the members, but also prepare all the members to attend in these meetings.
lakini na waumini wote tuandae kushiriki katika mikutano hiyo. Asante kwa sababu utafanya hivyo
Thank you because you will do that.
na utatubariki katika mchana huu,
And bless us in this afternoon,
kwa sababu tumekuomba kupitia jina la Yesu.
because we have prayed through the name of Jesus.
Amina.
Amen.
Tukidumu kusimama, roho yangu amka sasa.
While standing, singing Church Hymn 66.
Roho yangu amka sasa, mara jitahidi, shindano ni lake Bwana, zawadi ni taji, sauti ni yake Mungu inayokuita, ndiyo aliyekirimu taji ya uzima. Mashahidi ndio wengi wanaokuona, ya nyuma usifikiri, bali mwendo kaza. Bwana umetuanzisha katika shindano, kwa vile tunaposhinda ushindi ni wako. Bwana awabariki sana.
May God bless you so much.
Mnaweza kukaa.
You can get seated.